Brother, mimi mtoto wangu sipatiani.
Raf, mi si mbembelezi. Mwambie atoke. In fact, mtoto si wako. Shika njia.
Ati nini?
Hapa si kwako.
Ati ngoja, anasema nini huyu? Ati mtoto si wangu.
Toka uende. Toka.
Eh?
Twende, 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 twende.
Toka uende.
Ngoja, Rafi anasema nini huyu? Huyu anasema mtoto si wangu aje?
Tulia, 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 tulia. Ah, wewe enda tu, enda. Enda tu home, enda tu home.
Anasema nini huyu?
Oh yes guys, we are back. Kando yangu tumeita bwanake ulikuwa unajiitaje?
Hawa.
Hawa, eh? So tumemuita, ameshafika hapa. Tunataka tumueleze chenye reason why tumemuita hapa hivi juu tuko na mke wake hapa. Mke wake tayari alishatueleza reason why ako hapa, eh. So bro, mambo vipi?
Poa poa bro, unajua hata nashangaa.
Unashangaa mbona?
Sikudhani kama hii vurugu iko.
Asianze kunitusi. Sisi ndio tumemuita hapa na
Mimi hata nilikuwa nadhani hata ako kwa bwana yake bana. Huyo sponsor mwenye anasema sangekuwa kwake.
Wewe kwani alitoka saa ngapi jana?
Jana kitu saa 2:30 alienda. Tangu saa hiyo mpaka saa hii nilikuwa kumuona.
Haujampigia simu kwani?
Nimempigia several times but I received saa mwisho akazima.
So bro, si uliniambia jana sijui ni unataka kujua huyu mwenye anakucheat naye pia nikurudishie mama, si ndio?
Yeah.
Sasa mimi amenipigia simu leo na reason amenipigia simu atakwambia, unaona? So mimi nimekuja hapa tukaongea naye, ndio sasa ndio maana nimekupigia. So usione mbaya reason nimekupigia. Mimi
Sasa vile mmeniita mshatatua ama sasa ndio sasa umenipigia sasa mbona?
okay, atakueleza vile jinsi wa reason why amekuita hapa. Na sasa mtoto hujakuja naye, nilikuwa nadhani mtoto atakuja naye.
Mtoto wangu pali yako ako tu sawa.
Kwa sawa?
Na yeye ako sawa. Ako sawa hata vile alikuwa before na yeye. Ako sawa.
Kwani umempea mwanamke mwingine ama nini?
Mimi bado mimi ni kijana mdogo bado bro. Naweza hata pata hata mzuri kumliko. Sawa, ako poa pali yako.
Bro, I hope unasema hii hayo maneno yanatoka out of anger, yani uko na hasira. Ndio maana unasema hayo maneno yako.
Hapana. Ya ni ukweli. Ako tu sawa pali yako.
Na sasa si unafanyaga job usiku?
Nafanyanga usiku ndio.
Na leo unaingia job ama leo hauingii job?
Leo siingii, siku tatu kwenye nakuja siingii. Nimeomba permission saa nitaingia after 3 days. Ndio.
Okay, nataka mama kuongeleshe usikie reason why amekuita hapa.
Okay.
So, hebu tueleze basi.
Okay, the reason why nimemuita hapa. First thing ni kuhusu mtoi.
Mtoi ya.
Yeah. Unajua mtoto ni mama. So hakuna,
Mbona anauliza mtoto wangu? Hafai kuuliza mtoto vile yako. Kama anapenda mtoto wake, angekuwa mbali na mtoto wake, sasa angekuwa na mtoto wake. Sasa acha hiyo puzi, hii ni puzi hii.
unajua hakuna mtu hawezi kosea. So kama hutaki kunipea mtoto, mimi ningetaka unipee mtoto wangu. Mimi mwenyewe nitamlea.
Ati nini hiyo? Ati?
Na kama huwezi nipea mtoto pia, naweza rudi nilee mtoto wangu huko.
Urudi kwa nani? There's no space.
Si nirudi kwangu?
Kwako wapi?
Si huko ama unipe mtoto wangu kama hutaki nirudi.
Ati kwako? We. Huyo anasema nini? Hebu mwambie hebu.
Si mmeishi pamoja 3 years bro.
Sijasikia vizuri. Hapana, hiyo ni kitambo. Sasa mimi ni mtu mwingine different sana. Sasa mimi sasa na focus tu vile sasa nitajengea mtoto wangu maisha na tuishi naye poa. Yeye 5,000 haiwezi mlisha. Hiyo ni shati inanunua na kanya anavaa tu. Na ititoshi yeye akae tu hapo. Yeah.
For your information, mimi siwezi kakuachia mtoto wangu. First thing, wewe unaendanga kazi usiku, mchana ukirudi unashinda umelala the whole day. Mtoto utapata wapi nafasi ya kuangalia mtoto? Na mtoto wangu siwezi kubali upatie mtu mwingine amlee kwa sababu ataenda kunyanyaswa huko na ataenda kuteswa huko nje.
Cheki bro. Kama
Mimi unipe mtoto wangu.
oya bro, cheki kama ni hii umenitia, hii ni kitu kingine ya upuzi sana. Mimi hata nilikuwa nadhani kitu kingine ya maana umenitia. Kama ni mambo na mtoto kupatana na mtoto, mtoto wangu mimi sipatiani.
Bro, peana tu mtoto.
Mimi
Mtoto
Unaenda job, eh? Mimi unajua mtoto kama ni mdogo. Mtoto kama ni mdogo haina haja upee mama mwingine ama mwanamke mwingine akulelee mtoto. Ingali mamake hajafa, mamake bado ni hai, hajakufa. Yeye mwenyewe amesema anaweza rudi kama
kwangu lakini kwangu mamake amekufa. Kwangu mamake amekufa.
hapana, sikiza. Yeye amesema anaweza rudi mlee mtoto. Ameamua kuchange, unaona?
Asile. Hapana, yeye aende tu huko tu pale anapatiwa pesa mingi. 5,000 ni kidogo sana bro. Mimi sasa hizi tutosha sisi watatu. Yeye akae tu pale yako, mtoto wangu ako sawa na mimi. Siwezi pata na mtoto wangu.
Raf, mimi nimekuita hapa ndo mtoto wangu arudishwe.
Yeah.
Si watu reconcile. Kama hataki tu reconcile, anirudishie mtoto wangu, mi nikae na mtoto wangu, mimi ndamlea.
Yeah, I know.
Sijashindwa kumlea. Ndakaa na mtoto wangu. So hakuna haja aende akana na nini.
Raf, bro nikuulize. Kama hajashindwa kumlea, mbona ametoroka nyumbani akaacha mtoto wake? Hebu muulize leo mtoto wake amekula ama hajakula. Muulize.
Okay.
The reason nilitoka bila mtoto, Raf, ni kwa sababu mimi one thing singekaa kwa hiyo nyumba that night kwa sababu alikuwa na hasira.
I know.
Na hiyo hasira angenifanya kitu yoyote hapo, unaona ingekuwa shida kwangu. Angenipiga, maybe aniulie kwa hiyo nyumba juu ya hasira. So ilibidi tu mimi nitoke. Na sasa hiyo yeye alikuwa anakaa na mtoto, so hakuna venye ningemwambia lete mtoto hata kutoka na nguo, nilitoka tu kama ajui, nilitoka tu ni kama naenda msalani. Unaona? So anirudishie mtoto wangu kama anataka salama, anirudishie tu mtoto wangu. Si amekataa tu reconcile, hata mimi sitambembeleza, anirudishie tu mtoto wangu.
Sasa mimi nasema hivi, mtoto sipatiani na hii kikao imeisha. Mtoto nini? Sipatiani.
Bro, utaweza lea mtoto mdogo peke yake.
Nalea bro, nalea babake bado ni mdogo. Ama uone bado mimi ni manyanga bro.
Ndio wewe mdogo lakini bado unaenda job, unaona?
Yeah. Haina shida. Job haiwezi fanya mtoto wangu akufe. Yeah. Sasa hii shughuli imeisha. Mambo na mtoto huu nao
Raf, nikuulize.
Yeah.
Okay, one thing. Huyu mjamaa si anafanya kazi usiku.
Yeah, anafanya kazi.
Atakuwa na time ya kuangalia mtoto?
Hiyo naye niko sure hawezi kuwa na time. Hiyo naye bro niko sure.
So that means anataka kupeana mtoto wangu ndo mtoto wangu aende anyanyaswe huko. Siwezi kubali, anirudishie mtoto. That's the only thing nataka.
Mtoto.
Bro, iko hivi basi, kama huwezi mrudishia mtoto, mruhusu akuje home, eh?
Okay. Okay.
Akuje home, ale, yani mlee mtoto pamoja.
Kwake ni kwa Abdi.
Eh?
Kwake ni kwa Abdi, si kwangu.
Kwake ni kwa Abdi.
Ndio.
Sasa okay, akiamua sasa kuchange totally, yani aseme tu hataki mambo na Abdi, alee mtoto wake.
Hata yeye akae tu vile yako tu. Aende tu kwa Abdi.
Ama tufanye hivi, eh?
Okay.
Uchukue mtoto umpe.
Okay.
Si hapa kwa rafiki yake. Umpe akae naye mtoto hapa kwa rafiki yake. Ikifika jioni ukitoka, okay, ikifika asubuhi kutoka job akuletee mtoto.
Brother, mimi mtoto wangu sipatiani.
Raf, mi simbembelezi. Mwambie atoke. In fact, mtoto si wako. Shika njia.
Ati nini?
Hapa si kwako.
Ati ngoja, anasema nini huyu? Ati mtoto si wangu.
Toka uende. Toka.
Eh?
Twende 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 twende.
Toka uende.
Ngoja, Rafi anasema nini huyu? Huyu anasema mtoto si wangu aje?
Tulia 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 tulia. Ah, wewe enda tu, enda.
Enda.
Enda tu home, enda tu home, enda
Anasema nini huyu? Eh?
Hapa si kwako.
tu home. Enda tu home.
Sasa mimi nakwambia mtoto upati. Eh, mtoto upati.
Enda.
Eh. Mimi namwambia mtoto huyu apati mtoto.